Swala la ndoa jamani, ngojeni nikwambieni. Najua wengi mlikuwa mnadhani nakuja hapa kuzungumzia ndoa yangu, eh? Si ndio? Jamani, ndoa kama ilivyokuwa tumejibu kwenye mkataba ni makubaliano ya watu wawili. Kwa anayeoa na anayeolewa, na kwa mujibu wa taratibu za kidini, kwa maana familia nayo na nini. Sio kitu rahisi kuwa wake wawili wala kuwa na wake wawili, lakini wakati fulani inabidi, na najua wengi wanadhani kwamba tunapooa wake wengi labda tunawachukia au tunamchukia mke wa kwanza. Hapana, ni matakwa ya kibiolojia, lakini na ruhusa ya dini yetu, na hiyo ni advantage kwa wanaume wa Kiislamu. Nampenda mke wangu wa kwanza kama ninavyompenda mke wangu wa pili. Sheria imeniruhusu, na kwa sasa ikitokea nafasi nyingine kwa mujibu wa dini yangu, na kama nitakuwa na uwezo wa kuwahudumia kibiolojia na kifedha, nitaongeza mke mwingine insha Allah, kwa sababu dini inaniruhusu. Kwenye Uislamu umesema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna, Mwenyezi Mungu amesema oweni kutokana na kilichowapendezesha miongoni mwa wanawake. Ameanza mathna, yani wake wawili, au wa thulatha, au wake watatu, au warubaa, au wake wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, lakini kama hamuwezi kufanya uadilifu, Mwenyezi Mungu anasema oweni mke mmoja. Mimi kwa nature yangu ni mwadilifu bila shaka yote, naweza kuamudu wake wawili, watatu, wanne, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniruzuku kwa kiasi alichonijalia, amenipa nguvu za kibiolojia kadri alivyonijalia. No doubt kwamba nikipata mwingine na nikaridhika bila kujali mitandaoni watasema nini, nitaongeza mke mwingine vile Mungu atakavyojalia, na nitaoa Mtanzania kama nilivyooa Watanzania wenzenu. Asanteni sana. Shida kwanza hakuna mwanamke ambaye eti anaridhika kuolewa mke mwingine, hayupo huyo. Huyo lazima yani ni level ya maswahaba wa Mtume, na hata maswahaba wa Mtume walikuwa na wivu. Kama mume wako alikuwa anampenda lazima usiridhike, lakini swala kwamba anayo shida hana ni baina yangu mimi na mke wangu. Sidhani kama inafaa kuwa story kubwa sana swala la mke wangu, kwa sababu mimi nampenda mke wangu na mimi naoa wanawake wazuri. Kwa hiyo sio kwamba naoa tu, unajua unaweza ukaoa tu, sababu huku vile tumeambiwa katika sifa za kuoa lazima mojawapo awe mzuri, yani mzuri vile unavyoridhika naye wewe. Na mimi naoa wanawake wazuri vile ninavyoridhika nao mimi, tena wazuri kweli kweli katika nafsi yangu. Na nitaoa mwanamke mwingine ikibidi mzuri kweli kweli kwa sababu ya nafsi yangu. Ndio utamaduni, yes. Naam.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.